Mke wangu, yaani mwili wangu uko hapa lakini ubongo wangu hauko hapa.
Kwani
Yaani mke wangu, ya maisha ambayo unaishi kwa kweli kwa saizi, yaani sielewi chochote. Kwa sababu haiwezekani mjomba wako ananiandama. Tena kuna watu wengine ambao ninawajua kabisa nao pia ambao hata sio tegemei, nao pia wananiandama. Mimi nitaenda kuishi maisha ya paka lini mke wangu? Eh? Yaani kisa hati ya nyumba ambayo unipatia, kisa ya zawadi ndio imekuwa shida. Kiukweli ya maisha mimi siyawezi. Ukweli kabisa. Wanasema unajua msema kweli ni mpenzi wa Mungu.
kwa bado naendelea?
Sasa mke wangu, haya mambo ngoja yaendelee, mimi ningeyazungumza hapa. Ningekaa na wewe hapa unapiga story unakatakata mboga eti na kuzungumzia kuhusu ya mambo.
Basi sawa, mimi nitaongea na mjomba na kila kitu kitakuwa sawa.
Naomba mke wangu ulifanyie kazi. Yaani usizungumze tu mimi nitalifanyia kazi na kati mimi naendelea kuenyeka, mimi naendelea kudharaulika, mimi naendelea kuumizwa. Mke wangu tafadhali. Kinywa chako kinavyotamka naomba kimaanishe. Naomba hilo jambo kiukweli ukalifanyie kazi. Ninakuomba tafadhali.
Nimekuelewa, na nikiongea kitu huwaga natekeleza. Wewe niachie, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa. Mimi nimekuachia, wala hakuna shaka. Hiyo imeisha hiyo mke wangu. Hiyo imeisha, mimi nimeivua. Katakata mboga, minyoo washaanza kusumbua kutumboni.
Nakujua mzee wa minyoo. Nihamishie basi nikusaidie.
Awe, nikwamishe.